Kuna nyakati kwenye maisha yangu nilikopo nauchukia sana mwezi wa 12. Ukifika mwezi wa 12 ni ule mwezi ambao hisia zote mbaya zilikuwa zinanipata kwa pamoja: hofu, mashaka, huzuni, unyonge, anxiety, kila kitu kibaya kilikuwa kinanipata kwa pamoja. Hiyo yote ilikuwa inaletwa na nini? Just because nikienda kwenye diary yangu na nikiangalia vitu ambavyo nilikopo nataka nivikamilishe katika mwaka huu au nivifanikishe, unakuta sijafanikisha hata kimoja, au sometimes nimefanikisha vidogo vidogo, labda kimoja au viwili. Yani hiyo hali ilikopo inanivuruga sana. Hicho kitu almost kingenikosti mahusiano yangu na Mungu. Nikaanza kumuona Mungu hanipendi au ana upendeleo, Mungu hajibu maombi yangu, amenikaushia, na hiyo hali, believe me, ilinitesa sana until one day nilipokuja kupata ufunuo ambao ulinibadilishia maisha yangu. Nilikuja kugundua kwamba nyakati za mwanadamu zimepangwa na Mungu. Yaani Mungu hakupi nafasi ya kupanga majira yako na nyakati zako. At the same time unakuta sisi tunataka kumpangia Mungu afanyeje na atumie njia gani. Hicho kitu kitakuletea depression. Usipoangalia utapoteza mahusiano yako na Mungu. Njia za Mungu sio njia zetu. Mawazo yake sio mawazo yetu. Yeye kama yeye ana mkakati ambao anao kwa ajili ya maisha yako. The point kwamba unataka kitu kiwe hivi na kifanyike hivi kitakuingiza kwenye matatizo, kitakuingiza kwenye frustration, na mwisho wa siku utajikuta uko depressed na umekosa tumaini. Hakikisha kwenye maisha yako, hata kama mwaka umefika mwisho na hakuna chochote ambacho haujakipata, mwamini Mungu kwamba ana mawazo ambayo ni mazuri na bora zaidi kuliko mawazo yako. Pia mwamini Mungu anaweza kukurejeshea ule muda wote ambao unaona umepoteza, ule muda wote ambao unaona haukuachieve kitu chochote, ana uwezo wa kukupa zile baraka zote kwa wakati mmoja. Mungu ni mwaminifu sana. Ahadi yake kwenye neno lake inatuahidi anaweza kuturejeshea miaka iliyoliwa na nzige, parare, tunutu, yani wadudu wote wabaya ambao wamekula miaka yetu. Ukijikompea na watu wengine kwamba mbona mwaka huu fulani amefanya hivi, amefanya hivi, utakata tamaa, hutomwamini Mungu na utamwona Mungu ni mwongo. Usipoteze uaminifu wako kwa Mungu na mahusiano yenu yakiingia kwenye shida just because umekompea maisha yako na nyakati za watu wengine. Nyakati yako ikifika, Mungu atakufungulia mlango. Amesema he makes all things beautiful at his own time. Believe in him and you will never be disappointed. Shalom.